Hii ni mbinu gani? Anajaribu kufanya nini hasa?
Ikumbukwe hii ni siasa, so siasa kila mtu anavuta upande wake. So Malala ako katika siasa ya kuona kwamba akaweze kujenga chama chake, lakini pia tujiulize ya kwamba kama hizo vyama tunazozungumzia ni vyama zilianzishwa kwa msingi gani, ina malengo gani? Mbona chake hakijamezwa? Yeye yuko hapa na chake hakijamezwa. Kuna vyama zingine ambazo zinaanzishwa lakini malengo si kwa ajili ya siasa, kufanya siasa. Mbona amezungumza tu na wakakimbia huko haraka? Kwa hivyo ni watu ambao wanatafuta political survival, zingine si vyama. Yeah.
Bila shaka tuangazie swala lingine sasa hivi. Kama wakili, nani ana nguvu ya kutangaza siku ya mapumziko humu nchini Kenya?
Kisheria na inajulikana kwamba ni waziri wa masuala ya mambo ya ndani ama Waziri Kindiki kwa sasa. Kwa hivyo ikiwa itabidi tuwe na ile inaitwa public holiday ama siku ya mapumziko, lazima kutokee tangazo rasmi katika Kenya Gazette ya kwamba siku fulani itakuwa ni siku ya mapumziko na tutakuwa tukiadhimisha siku fulani fulani fulani. Lakini nimeona kwamba kuna kiongozi ameamua ya kwamba yeye na wafuasi wake wataweza kuweka maandamano siku fulani tarehe 20, na ameambia wananchi waende wakapumzikie nyumbani. Kwangu mimi jambo hili ni jambo la kutatanisha sana na ni ukiukaji wa kisheria. Na najua Wakenya wengi pahali tumefikia na pahali tumeweza kuwa kama wananchi wa Kenya, tunajua ya kwamba ni vyema tufuate vile ambavyo sheria iko, na kama hatujaambiwa tuende mapumziko Jumatatu, basi wananchi wa Kenya wajitokeze kwa wingi, waende makazini kwao. Wewe Suleiman uonekane hapa KTN bila shida yoyote na uendelee na kazi yako. Lakini kusema ya kwamba ati mtu ambaye hayuko na nyadhifa ya uongozi ya kiserikali kwenda kuambia mwananchi asitoke kwa nyumba yake, abaki nyumbani kwa sababu watu wataenda kufanya maandamano, basi huo ni ukiukaji wa kisheria na si vyema. Sitaweza kuketi hapa ili kumwambia mwananchi mwenzangu ya kwamba tarehe 20 usionekane kazini, wewe enda ungana na watu wakifanya maandamano yao. Wao wakitaka kufanya maandamano, sheria inawakubali kwenda kufanya maandamano, iko ni haki yao kikatiba. Lakini kwenda kusema ya kwamba wengine wasitoke wakienda kufanya kazi yao kwa sababu wao wanaandamana, ni hiyo ni kutokana na vile sheria ambavyo ilivyowekwa. Na naona ya kwamba itabidi serikali itafute namna ya kuhakikisha kwamba utulivu umedumishwa tarehe 20.
Kasisi, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesema biashara za watu wote zitalindwa siku hiyo na atahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atanyanyaswa siku hiyo, akitaka ulinzi, maafisa wa polisi waweze kufanya haki, wawapatie nafasi ya kutekeleza jambo lao ambalo wanalipata nguvu yake kutoka kwenye katiba.
Shida ya maandamano yanapoitishwa, Suleiman, ni kwamba ndio kutakuwa na wachache wale wanatoka kuandamana kihalali, lakini kuna wale tunaita katika Kiingereza opportunists ambao wanataka kutumia hiyo nafasi kuiba mali na kufanya uharibifu. Hiyo ndio hofu niko nayo ya kwamba maandamano yanapoitishwa, wakati mwingine nia ya kuitisha hayo maandamano inakuwa iko sawa, lakini wanaoingilia katikati kuja wakavuruga. Na ndio sababu mimi kwa upande wangu na upande wa kanisa tungeomba Mheshimiwa Raila atafute njia nyingine, kama kuna uwezekano waendelee kusukuma kuwe na mazungumzo. Ubaya tu ni kwamba wakati tunapozungumza habari za mazungumzo, kuna watu wanafikiria kitu inaitwa handshake. Hiyo hata mimi si support katika mawazo walio nayo ya kwamba opposition ikaweza kujumuishwa katika serikali, kwa sababu tumeona serikali kipindi cha mwisho cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati opposition ilimezwa ikawa inafanya kazi na serikali, nchi ilikosa opposition. Kwa hivyo kitu mimi ninashabikia ni kwamba kuwe na mazungumzo, wasitishe maandamano, kwa sababu hiyo Jumatatu natarajia watoto wetu watakuwa narudi shuleni. Watarudi vipi ukiwa na maandamano? Hilo hatujaangalia. So kuwe na mazungumzo, lakini mazungumzo yawe ya kwamba watu wa opposition wanasema gharama ya maisha imekuwa juu. Wasiwe watu wa kulalamika tu, lakini pia waje na suluhu, waje na suluhu kwa meza, waseme ya kwamba Tunaona hivi ikifanyika gharama ya maisha itarudi chini, hivi ikifanyika hili tunalolalamikia litakuwa sawa. Kwa hivyo maandamano tungeomba kama inawezekana isitishwe, na tunaomba pia upande wa serikali ione umuhimu wa kuzungumza ili tukaweze kuepuka maafa, maana maandamano huja na maafa, huja na uharibifu wa mali.
Naam.
Ndio.
Kama mtaalamu wa masuala ya elimu, nataka ujibu hilo kwa hivyo, alafu na kama mwanasiasa unaviangaliaje haya maandamano? Sasa hizi shule zimefunga, watakuwa wanarudi shuleni Jumatatu. Hatma ya wanafunzi iko wapi?
Kama mwanaelimu niseme kwamba maandamano kama yatatekelezwa hiyo siku ya Jumatatu jinsi ilivyo, ni kwamba haitakuwa sawa kwa mashule. Ni jambo la kurudisha watu nyuma, especially wanafunzi. Kumbuka kwamba tumepoteza muda mwingi sana wakati wa COVID, sasa ndio karibu tunaanza kurecover kama sekta ya elimu. So ni jambo ambalo litarudisha nyuma sana sekta ya elimu, kwa maana hakuna yule mzazi atakayeruhusu mtoto wake kusafiri. Na bado niseme kwamba, lakini mbali na hayo yeli, Kenya ni nchi ambayo imekuwa kidemokrasia, imekomaa kiasi kwamba raia kama Mheshimiwa Odinga anaweza tu simama mahali na nasema siku ya kupumzika, bali si siku ya kupumzika tu, kwa sababu amesema watu wasiende kazi, waende maandamano. Maandamano si kupumzika, hata angesema ni siku ya kazi ya ziada, lakini ni sawa tu kwamba mbali na hayo ni wapate njia mbadala ya kuhusu maandamano.
Kwa nini ni siku ya kazi ya ziada?
Ni ngumu kuliko hata kuenda kazi yako ya kawaida. So ameambia wafuasi waache kazi waende maandamano. Hata hiyo si mapumziko, lakini yote 9 10 ni kwamba kama kunaweza patikana njia mbadala, maandamano is not the right thing for our country. Opposition wafanye kazi yao. Nashukuru Rais Ruto na watu wake kwamba wameacha upinzani free kufanya mambo ambayo wanasema, lakini ni kwamba tulinde mali, isikuwe ni kupora watu kufanya nini katika hiyo siku ya maandamano. Lakini kama inawezekana between leo na Jumatatu wazungumze tu jambo fulani. We can always solve our problems amicably, na si njia ya maandamano. Hatujakomaa kufanya peaceful demonstration, hatujaona moja peaceful kwa maisha. So nashuku kama hiyo ya Monday itakuwa peaceful. So they can get another option ya kuongea, lakini Mheshimiwa Raila atuambie kwamba acheni kazi, mkuje mfanye kazi ya ziada. Maandamano si mapumziko. Yeah.
Kuna mwingine mwenye hisia kuhusiana na hili?
Ya, kidogo.
Wacha ama Bishop sema kwanza.
Mimi sioni vile hayo maandamano yanaweza kuwa ya amani. Wewe unafikiri kama watu waandamana wanakuta watu wameandaa chakula chao wanaenda wanakula, unaona kama hiyo ni amani? Maana mwenye angekula alishinda njaa siku hiyo na mwenye hakufaa kula akashiba akaenda. Kwa hivyo hiyo ndio picha kabisa ya maandamano. Kuna watu huingilia kufanya vitu ambazo hazifai, na kwa hivyo anavyosema mwenzangu, kukiwa njia mbadala, na njia mbadala ni mazungumzo, hiyo sisi tunaweza tukaiunga mkono. Lakini nirudie, kwa sababu vile nimesema, wengi wakisikia mambo ya handshake ni kusikia kwamba hawa wataingia kwa serikali. Tunataka opposition katika hii nchi. Kwa hivyo rais, kubaliana ya kwamba mkaweze kuwa na mazungumzo tukaweze kuepuka, lakini mazungumzo isiwe ya kwamba ni opposition iingie kwa serikali, iwe ya kutatua shida tulizo nazo kwa nchi.
Suleiman, kwangu mimi mtazamo wangu kwanza ni ule mwito wa Raila kusema kwamba wananchi waende wakachukue State House, yani waingie ndani na wakalie State House na watoe wafurushe watu nje, wao waingie ndani. Matamshi kama hayo sio matamshi ambayo yanafaa kuambiwa mwananchi wa kawaida. Unajua, ndio kuna wananchi wengi wanapitia hali ngumu ya kimaisha, na kuambia kwamba suluhu yao itatokana na kwenda State House na kwenda kufurusha yule ambaye yuko huko ndani ndo wao waingie, hiyo ni matamshi ya mageuzi ambayo hayafai katika karne hii na katika mtazamo huu tunao wa kikatiba wa nchi yetu ya Kenya. Iwapo Raila Odinga ataona ya kwamba kuna mambo zaidi ya kuzungumziwa, basi aende akafanya maandamano, aketi na wananchi wake Jeevanjee, waketi wakule gumzo, waamue ile wataamua. Wakisema kama wataenda kotini ni sawa, kama watatuma Raila aende akaketi na William Ruto, waende wakaketi pamoja, watafute suluhu tofauti. Lakini mambo ya kusema ya kwamba utachukua mwananchi umwelekeze katika jumba Ikulu, kama jumba kama Ikulu ni jambo ambalo litaleta utata katika nchi hii na linaweza hatarisha maisha ya wale ambao watamfuata katika maandamano hayo.
Ikulu.
Kwangu mimi ningeona ya kwamba tutafute Mwelekeo tofauti. Na pia ingekuwa ni vyema pia makanisa na wale viongozi wa kutoka nchi za nje waweze kuingia sasa na waje na nguvu kama vile tulivyoona mwaka ule wa 2007, ili waweze kukalisha huyu mzee na kundi lake lote na kuweza kukubaliana, je, hii njia tukianzia hapa itatuleta katika mashaka makubwa zaidi ya yale ambayo unayaona. Ni vyema basi tukusaidie vipi ili uweze kuketi na muungwana huyu Rais William Ruto na muweze kuweka Kenya ibaki kama nchi moja bila mambo ya handshake vile Bishop alivyosema hapa.
Wanapokaa wanazungumzia nini? Mmeitisha kikao wakae, watazungumzia nini hasa?
Uchumi? Yeah.
Tayari ashaweka vitu kwa meza, amesema uchumi.
Tayari yeye ashasema ameweka mikakati ya kupunguza hali ngumu ya uchumi, kwa sababu anasema unga aliopata 250 sasa ameshukisha hadi 180. Kwa hivyo yeye kama rais anajihisi kwamba amefanya haki yake.
Sasa Raila, ndio maana Bishop alikuwa anauliza, je, wewe umetoa mfano ipi ambayo tunaweza itumia kama serikali iwapo ambayo itatusaidia sisi kuhakikisha yale ambayo unaitisha yanaweza kutimizwa? Lakini hatoi mfumo mbadala wa kuendeleza serikali ili kuhakikisha kwamba mwananchi amepata afueni katika masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo bila ya hayo ni kuambia tu mwananchi, mimi nikichukua ndio nitatoa suluhu. Ai bwana, wananchi wamekomaa, tumefika karne ambayo tunaelewa mtu akisema hivyo yajisemea yeye mwenyewe, bali si mwananchi ambaye anahitaji kusemewa.
Zimesalia dakika 3. Dakika yako moja Mkesisi, Mokaya Mwekesi atamalizia. Kauli yako ya mwisho ni ipi, Kasisi?
Kauli yangu ni kwamba nchi haiwezi ikaendelea na tukapata mafanikio wakati hakuna amani, wakati hakuna utulivu. Kwa hivyo tunaomba opposition, na tunapozungumza opposition hatuzungumzii Mheshimiwa Raila, tunazungumzia opposition kwa jumla. Hata rais ukitaka kuzungumza, zungumza na opposition nzima, si mtu mmoja. Tafadhali, ikiwezekana, msitishe maandamano ya Jumatatu. Fikirieni watoto wetu. Mimi mtoto wangu anasoma Western, nimeshindwa kumleta Nairobi kwa sababu sioni vile atarudi shuleni Monday, so nimemfungia huko asije. Hivyo ndio tumeathirika tayari, kuna madhara. Tafadhali tunaomba kuwe na amani na kuwe na mazungumzo na kuwe na utulivu ili nchi ikaweze kusonga mbele.
Mokaya?
Ili tunapozungumza hivi ni kwamba kuna wanafunzi wengi walio katika junior secondary school ambao hatima yao haijulikani, walimu hawatoshi, kwamba sarakasi ambayo inaendelea katika Kenya kwa sasa haina maana kwa mwananchi wa kawaida, ni ya viongozi tu na ubabe na kifua. Ni kwamba tuweke kando kidogo, tumhudumie Mkenya ambaye alituchagua kama rais. Mimi namuomba kwamba makelele mingi ambayo yako pale aangalie, kama ni Raila amsikize tu, labda atamwambia, unaweza pata kwamba hiyo maandamano yako na suluhisho, na aenda ambia rais so that hata na serikali basi watu join kwa hiyo maandamano, watu wote wafanye maandamano kama hiyo ndio suluhisho kwa Kenya. So ni tuache sarakasi mingi, tumfanyie kazi mwananchi wa kawaida. Watoto walio shule hawana walimu, CBC walipata mwalimu mmoja kwa shule ya wanafunzi 300, hata hatujui nini kiliendelea, hakuna masomo. Tuangazie yale mambo yanayomfaidi Mkenya kwa sasa. Viongozi tuache sarakasi, na sisi wananchi tusifuate tu blindly viongozi wanaotuambia, tuangalie ni gani inao umuhimu kwetu. Asante.
Asante sana Mwekesi.
Suleiman, gurudumu la maendeleo na ukuzi wa uchumi umeamka tangu William Ruto alipochukua usukani wa uongozi, na wakati kama huu sio wakati wa kuanza kuzungumzia mambo ambayo yalipitwa na wakati. Raila aliweka mkataba akasema yeye ataleta vurugu baada ya uchaguzi, yale ambayo yatatokea ndio atakubaliana nayo. Kwa sasa Kenya imeanza kuamka, tuanze kusaidia rais ili kutekeleza yale majukumu ako nayo. Tumeona miradi ambayo yalikuwa imepuuziliwa mbali kama Kimwarer Arror imerudi. Rais kutoka Italia amesema atakuja kusaidia nchi yetu ya Kenya zaidi. Kuna viongozi kadha wa kadha wamesema watashikana na nchi yetu ya Kenya ili kuweza kuisaidia kujiendeleza na mwananchi kupata afueni. Tumeona bottom up agenda imeanza kuamka. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunaweza saidia mwananchi pole pole kwa kutumia uongozi ambao uko kwa sasa ili kumsaidia, lakini kusema mambo tutaanza maandamano ili kuleta rabsha ama vurugu, hayo ni mambo yanaturudisha nyuma na sio mwelekeo ambao tunahitaji katika nchi yetu wakati wa sasa.
Asante sana. Huyo ni Steven Mukesi, umemsikia, ni kiongozi wa PEP na pia vile vile ni mtaalamu wa sera za umma. Vile vile tumekuwa naye Kasisi Hudson Deda na vile